Would you rather actually have the bus or have a better dormitory?
A better dormitory.
So,
And we are trying to discongest that we have a...
Honestly, if this was your personal family matter, would you buy a bus first or make sure your children are sleeping in a better place?
It's about sleeping.
Would you rather buy a comfortable car driving around and your children are living like this? And that money that you have spent on that bus actually could build a whole brand new dormitory. And you don't drive around every day. When you need to move students from point A to point B, you can actually hire a bus, or you can talk to a neighboring school, agree with the neighboring school, share a bus, and instead of sinking all that 9 million or so in a bus, use it to build a new infrastructure. Alafu sasa wazazi wanaambiwa leta pesa ya basi na watoto.
Hujambo msikilizaji, karibu kwenye makala maalum. Fred Okengo Matiangi alizaliwa mnamo mwaka wa 1968 kwenye eneo la Borabu katika kaunti ya Nyamira. Alikulia katika mazingira ya kijijini, mijini na ukuaji wake ulipelekea maadili ya nidhamu, bidii na umuhimu wa elimu. Kwa mujibu wa baadhi ya wanafunzi na walimu waliomfahamu akiwa shuleni, alionekana kuwa mzoefu kabisa hata akiwa mdogo. Mara nyingi aliteuliwa kuwa prefect na alichezwa jukumu la kuongoza wenzake kwa nidhamu. Alisoma aina ya upili kwenye shule ya Kiabonyoru kati ya 1981 na 1984. Baadaye akaendelea na alama ya A level katika Kisii High School kabla ya kujiunga na chuo kikuu. Alipata shahada ya kwanza ya Bachelor of Arts in Education katika Kenyatta University. Baadaye aliendelea na masomo juu katika University of Nairobi, akapata Masters katika English na hatimaye PhD katika Comparative Literature and Communication. Elimu yake na taaluma hiyo ya juu ziliweka msingi mzuri kwa uelewa wa masuala ya mawasiliano, sera, elimu na mabadiliko ya kijamii. Baada ya kumaliza elimu, Fred Matiangi hakuwa mwalimu tu wa shule ya msingi kisiasa, bali alianza kazi yake katika nyanja ya elimu. Alifundisha katika chuo kikuu katika Egerton University na katika University of Nairobi. Hapo aligusia masomo ya siasa ya umma, sera, lugha na masuala ya kisomi. Pia alifanya kazi ya utafiti na utekelezaji wa programu zinazohusiana na maendeleo, sera na utawala, akishirikiana na mashirika mbalimbali ya ndani ya kimataifa kama World Bank, United Nations Development Programme, Transparency International na taasisi zingine. Vilevile alihudumu kama mwakilishi wa ukanda wa Afrika Mashariki wa Centre for International Development, Lokev College of Public Affairs and Policy. Hii ilimpa uzoefu wa uongozi wa ngazi za kikanda, sera za maendeleo na mazungumzo ya kitaifa. Haya yote yalionyesha mwanzo wa safari ya mtu ambaye si tu mtaalamu wa elimu na sera, bali pia ni mtu mwenye uwezo wa kutekeleza mabadiliko makubwa, kipaji na mbinu ambazo baadaye zingeonekana wazi alipokuwa katika dola. Mnamo mwaka wa 2013 alipokea wito wa kuingia serikalini na tangu hapo alishuka chini na majukumu mbalimbali muhimu. April 2013 alipangiwa kuwa Cabinet Secretary for Information, Communications and Technology ICT. Katika nafasi hii alisimamia mchakato wa uhamishaji wa matangazo ya televisheni kutoka mfumo wa analog kwenda digital.
Hatua kubwa nchini Kenya pamoja na jitihada ya kuboresha miundombinu ya ICT, nyaya za mawasiliano ya intaneti na upatikanaji wa huduma. Novemba 2015 alihamishwa kuwa Cabinet Secretary for Education, Science and Technology. Katika kipindi chake somo la elimu, alifanya mageuzi makubwa. Alipambana na udanganyifu katika mitihani ya kitaifa, akaondoa watumishi wa bodi ya mitihani waliohusika na kuboresha taratibu ya usimamizi wa mtihani. Julai 2017, baada ya kifo cha Joseph Ole Nkaissery, aliachwa akiwa mtendaji wa nafasi ya Cabinet Secretary for Interior and Coordination of National Government. Baada ya mabadiliko ya serikali Januari 2018, alichaguliwa rasmi kushikilia wadhifa huo. Katika nafasi hii, alisimamia masuala ya usalama wa taifa, usalama wa raia, utekelezaji wa sera za serikali na jitihada ya kukabiliana na vitisho kama ugaidi, wizi wa mifugo na magenge ya uhalifu, ikiwa ni sehemu ya mpango wa serikali wa kurudisha amani na utulivu. Kwa ujumla, huduma ya serikali kutoka ICT, elimu hadi usalama wa taifa imekuwa ya mabadiliko makubwa na mara nyingi yenye utata. Wengine walimhakikishia kama Mr. Fix It kwa uwezo wake wa kutatua matatizo magumu, wengine wakimuona kama mtu mkali sana lakini si mtu wa kuteleza matatizo.
Wao wanalala hivi. Huh? I'm straining not to shed a tear. Look, this is how our children live.
Yes, we came here. We came here and we were very bitter about it.
And sasa na sisi tunalipwa na Wakenya kufanya hivi, haki ya Mungu mbele. If you are serving 200 people a day, wewe bwana, sisi si washenzi hivyo vile unafikiria. If you are serving 200 people a day, why do you have a backlog mpaka April last year?
Yes.
Why? Nairobi is here.
I know.
You can even call your boss.
Okay, majority of the people have led us.
Why haven't you given them the certificate? That's what I'm asking you. From April, why haven't you given them the birth certificate? You are telling us you serve 200 people.